Konseri moja kabambi, alafu tunaanza na shukrani. Jina la Bwana libarikiwe. Tusimame watu wote, tusimame, tusimame. Na wanaojijua ni waimbaji, watu wajipange hapa. Tunataka tupige konsere sasa. Konsere ya Yesu. Tuchangamuke. Ya, mtu mmoja aliye tayari atuimbie wimbo mmoja, shamra shamra, chorus moja ambayo itachangamusha kila mtu. Kama ni kucheza cheza, mchezee Mungu. Ni wakati wa kumpatia Mungu sifa na utukufu. Kuna wengine wametamani kupata muda huu. Ni muda wa kuchangamuka, ni muda wa kucheza, muda wa kufurahi, muda wa kuondoa stress zote za mwaka ambao tumeuacha. Nani yuko tayari?
Sifa, sifa, kule mbinguni sifa. Sifa, haleluya.
Tuimbe, tuimbe.
Sifa, kule mbinguni sifa. Sifa, haleluya. Sifa, haleluya. Sifa, haleluya. Sifa, haleluya. Sifa, haleluya. Sifa, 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 kule mbinguni sifa. Sifa, haleluya. Sifa, sifa, sifa.
Buke na Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Tujaribu kuchangamuka, ni muda wa kumtukuza Mungu. Chukua mic hii.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana ibarikiwe. Ya. Nilikuwa na tawa, ndio wanasema kama Kiswahili kutawa. Ya, nilikuwa natawa sana kumshukuru Mungu, maana ni mengi ambayo yamepitikana mwaka mzima. Kwa kusema kama alivyosema mchungaji, hatuwezi tukamaliza. Mengine tutayasahau na mengine hatutaweza kuyaeleza, si ndio? Lakini hata vile vile nilikuwa natamani kuimba sauti sasa tulizopewa na kuimba ndio hivyo tena, kuchiola sana vile. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kabisa kwa kumaliza huu mwaka vizuri, maana ulikuwa ni mwaka wenye changamoto sana, lakini jina lake lizidi kutukuzwa. Yeye ni mfalme anayetutendea kwa neema, kwa haki. Aliendelea kunilinda, kunisimamia, alipigania vita vingi vya kiroho na vya kimwili pia, ambavyo vingine sikujua, vimeishia huko huko pasipo mimi kutambua kama napiganiwa, akanishindia. Amen. Kwa hiyo nitamwimbia Mungu wangu kwa wimbo wa wokovu namba 145. Amen. Okay, ndio hivyo, mtanielewa tu kwa uimbaji wangu. Ndio tunaweza tukasaidiana kwa sababu wengine ndio hivyo kuimba kipaji hatuna. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wangu mkuu wanijaza mwenyewe na uzima ukatika wewe. Nina raha moyoni na amani halisi. Ninaishi katika upendo, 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 ninaishi katika upendo. Sasa nina kusifu wewe Yesu Mwokozi, unakaa rohoni daima, kila nachohitaji wanijaza kwa pendo. Wewe yote na mimi si kitu, wewe yote, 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 wewe yote na mimi si kitu. Jina lako ni upendo kulijua hakika, unafanya safari nyepesi. Mimi mtu dhaifu, ila kwako ni nguvu. Niongoze katika safari, niongoze,
Niongoze katika safari, niongoze katika safari,
niongoze, niongoze, niongoze katika safari, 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 niongoze, niongoze katika safari. Mbele ya uso wako giza lote yatoka, nuru inang'aa moyoni, yamepita, yamepita ya kale, sasa yote ni mapya, ni maisha ya heri ajabu. Yamepita, yamepita ya kale, Maisha ya heri ajabu ni maisha.
Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anasema ana machio, kumbe ana mlonge. Okay.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena kubwa.
Asifiwe tena.
Amena kubwa.
Tonge mwana wa manji we batano.
Bwana asifiwe wapendwa.
Kwanja mwanzo wa mwa ampaki oto itolo mwisho to anje mwene omo.
Kuanza mwanzo wa mwaka hadi kufika mwisho ni lazima tumsifu Mungu.
Mbaka tweta na mbito vya koma ole balwala mpaki shika
Tumepitia mengi makubwa, tumeumwa na tumeshika kaburi wazi kabisa, tumeliacha wazi.
lakini mbaka Mungu ale wangene
Kwa sababu Mungu ni mwema,
atolwa nina mbie abyakula
ametupigania kwa mambo mengi makubwa.
akanyiwe longe.
Asifiwe mara nyingine tena.
Amena. Nokemba lwimbo
Nitaimba wimbo.
ila nuenda bukora shibobele mchungaji msamani sana.
Korasi iwe wimbo uwe mmoja, usiimbe nyimbo mbili.
Sawa sawa.
Okay. Okay, mbili wimbo imwe.
Mwana ambanji
Amen, amen, amen.
anji welonge
Amen.
Wamwito angangile na mikochi ya luwaya lolo na ichile shamuni ungangula na chile na tata changangula mbele yangu angangile na mikochi ya luwaya lolo na ichile shamuni ungangula.
Omwito. Tusaidie mwenzetu kuselebuka hii.
Amina. Amen. Amen. Amen.
Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Yana mimi nafika hapa kushukuru Mungu kwa siku ya leo, ni kwa neema yake kweli.
Amen.
Kuanza mwaka mpaka kufika mwishoni wa mwaka, tunaanza tena 2025. Tuko hai japokuwa 24 tulipoteza, tuliachwa na ndugu zetu wapendwa wetu, lakini sisi ambao tulifika tunazidi kumshukuru Mungu. Nashukuru Mungu kwa machache tu, sitaimba, sitaongea sana.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Unajua Mwenyezi Mungu huwa anataka watu wanaomshukuru.
Ndio.
Anapowatendea tu jambo dogo ni lazima umshukuru, kwa sababu si bora sisi kushinda wale ambao wametuacha. Jana kuna ambao wamefariki, lakini sisi tuko hai. Hakuna tulichokifanya mpaka tukawa kama tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nitaimba tu, sijui mzee ni azima taa kitabu. Mimi vya kwangu vyote vimepotea hapa hapa. Nilikuwa na viwili, lakini mtu akiniazima na hatarudisha. Yaani vyote viwili vimepotea hapa hapa. Taimba wimbo wa 54 katika vitabu vya wokovu. Hii ni waje? Samahani. Naomba 54, 54. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope mateso yako, Mungu anakulinda. Alitazama mapenzi yake, Mungu anakulinda. Mungu anakulinda siku kwa siku njiani mwako. Anakulinda salama, Mungu anakulinda. Ukichukua mzigo mzito, Mungu anakulinda. Kati ya hatari za njia yako, Mungu anakulinda. Mungu anakulinda siku kwa siku njiani mwako. Anakulinda salama, Mungu anakulinda. Anakumbuka hitaji zako, Mungu anakulinda. Utashiriki ujazi wake, Mungu anakulinda. Mungu anakulinda siku kwa siku njiani mwako. Anakulinda salama, Mungu anakulinda. Katika njia ya migogoro, Mungu anakulinda. Ufunulie fadhaa zako, Mungu anakulinda. Mungu
Sana kwa sababu amesaidia familia yangu.
Amen.
Mzee wangu na mdogo wangu walikuwa wanaumwa sana, hususan mzee wangu wiki mzima aliumwa sana. Mdogo wangu naye alikuwa anaumwa mkono, ulikuwa tu uko hivi tu, ulikuwa haukunjuki hivi, ulikuwa uko hivi. Yaani aliita emergency akaenda hospitali wakampa matibabu, ndo alikuwa afadhali, lakini alikuwa anaumwa sana. Alitoka nyumbani kwenda hospitali hapo tu hivi, mkono uko hivi tu. Kisa alivyofika hospitali wakamtunza akakuwa salama. Lakini mzee naye ameshakuwa afadhali kidogo, namshukuru Mungu sana tena sana. Bila kusahau safari ya Dallas ilikuwa safari nzito tena nzito tena nzito sana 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 kabisa, lakini tulisafiri vizuri na tukarudi vizuri.
Amen.
Ni jambo la kumshukuru Mungu bila kusahau kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Akubwa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Ya, tuna kila sababu ya kumpa Mungu sifa na kumshukuru kwa matendo na makuu ambayo anaendelea kuyatenda kwa ajili ya maisha yetu. Ya, nimesimama kumshukuru Mungu kulingana na mambo mengi ambayo nimekwenda kupitia katika mwaka huu tuliomaliza jana. Ni mengi sitayaweza kuyaeleza yote. Kwenye familia tumekuwa na changamoto nyingi, hasa walioko Afrika, lakini Mungu ni mkuu sana na anatenda mambo makuu tena ya ajabu ambayo yanashangaza. Kwa kweli kaka yangu ambaye yuko mbele yangu ndiye aliyekuwa na changamoto nyingi, ameumwa sana pamoja na watoto karibia watano, tena kipindi kimoja. Tumehangaika vya kutosha, lakini nasema Mungu ni mkuu kwa sababu yeye anafanya mambo yaliyo zaidi ya akili zetu. Kwa sasa wanaendelea na unafuu na matumaini hapo kwamba Mungu tayari ameshatenda. Jina la Bwana libarikiwe. Japo pia hata hapa familia pia tuna wadhaifu, wengine hawakuweza hata kuja hapa leo kulingana na madhaifu. Mama naye toka jana ameamka vibaya, lakini ana unafuu. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hiyo nitamsifu Mungu kwa wimbo, wapigaji watusaidie. Ohangibwe, ohangibwe mwene ombe, ohangibwe, ohangibwe mwene ombe wetu.
Tusimame tusifu Mungu.
Ambazo alitutendea katika mwaka huu. Tuna kila sababu ya kumtukuza kwa madhaifu, lakini tunamshukuru.
Ndio.
Tunamshukuru kwa wimbo. Karibu. Nitakupa nini? Nitakupa nini?
Tusikatike. Kama una haja ya kushukuru, twende na msafara, tusikate. Mkikata mimi nakata.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Na mimi napita hapa kushukuru Mungu Ndugu wangu apite huku mbele pamoja na watoto wote wangu na wake wote wapite huku tushukuru Mungu. Na waume zetu pita hapa mbele.
Amen, amen, amen. Mimi nishatangulia mbele.
Yes.
Tutashukuru Mungu kwa wimbo kwa sababu tumefika mwaka mpya.
Ndio.
Nijapo miili iko tu, ni miiba tu ndio ninachoma choma hapa, tunavumilia, lakini Mungu kwa ulinzi wake ametulinda, tumefika mwaka mpya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Tutaimba wimbo. Waambie wateule kuja atawalipa.
Amena kubwa, amena kubwa, amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena kubwa.
Lazima tumshukuru Mungu kwa sababu ndiye anayetulinda usiku na mchana. Kufanya siku 365 sio ndogo, tumeyamaliza kwa usalama, japokuwa matatizo ya magonjwa, lakini itafanya kitu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo mwenzangu hayupo, nitaenda kuimba wimbo hapa, tuimbe sisi wawili 122. Mama Esperance atanisamea usikia lugha na mimi nakuwa naipenda sana. Niko inasema savende Kibembe. Savende uwanja.
Ni owanja. Kuna nyimbo ambazo ziko kwa wokovu, haziko kwa owanja.
Inasema inakwenda inakwenda inakwenda. Bwana Yesu ananiongoza jinsi ninavyosoma. 122.
Nilimuya uya.
Moya Yesu aulunyata misi alewa ebine vitu vyose injela eno tole monyata muyeka chinga nalonge ubabola ile moya oya ile moya ile moya oya ile moya ikambo lya
Bwana Yesu asifiwe.
Mwana mbanji welombe.
Bwana asifiwe tena.
Lono lusuku lwetu lwa mulu manga.
Leo ni siku kuu kwetu,
Lusuku luyanja kula wake bujunde bwitolenda yanja lubale wala ma anitola.
siku ya kusifu makuu ambayo tumelindwa kuanza mwanzo wa mwaka hadi kufika mwisho wa mwaka.
Wane lome imana tukanye mwana ombe watuhusha luno lusuku.
Mume wangu simama, tumshukuru Mungu ambaye ametufikisha siku ya leo.
Na wale mwana imana tata.
Na kijana wangu simama baba.
Ijapo lono lusuku bange tabacha bazuilwa na binge. Towanja kola betu basangwa.
Endapo wengine hawajafika wamezuilika kwa mengine, lakini sisi ambao tumefika tutashukuru Mungu.
Basi tuwe wima tuimbe.
Tole mokanya ombe mbaka wale botolinda mango mose matwalana.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu anatulinda muda wote ambao tunaishi.
Twaita na mbikope vile manga muno maa.
Tumepitia mengi makubwa.
Lakini tole mokanya ombe mbaka twaona ndo elo ya lukulu.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumefika mwisho wa mwaka.
Eyo ilikanya abe chantuma na imana ano ninkanye na wase ulwimbo mwana wa banji we.
Ndio maana tunasimama hapa tumsifu kwa wimbo.
Uzima ninao moyoni.
Uzima ninao moyoni daima, uzima ni Yesu Mwokozi, aliyeingia rohoni hakika, akanitilia nashiba nashiba rohoni, wala ya Mungu na moto wa mbinguni. Napata kukaa
Ndio, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Tumeshukuru kwa wimbo. Ila mama, nataka nikosoe, hizi ni nyimbo ni za msiba, usiimbe hizi nyimbo tena. Tunashukuru Mungu. Unakuja na wimbo wa kumshukuru wa kuanja. Nyimbo za misiba hizi bwana. Wanazimbuka kwenye msiba. Sawa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Na mimi nimesimama hapa kumshukuru Mungu. Ni sawa.
Amen, amen.
Na mimi nimesimama kumshukuru Mungu kwa makuu ambao amenitendea siku hizi mbili tatu. Na mimi siku hizi nilikuwa niko hoi kabisa na homa. Baada mimi kutoka kwenye mkutano, nilikuja kupigwa na homa kali. Ilikuwa ni homa kabisa ambayo ilinipelekea, yaani sikuwa natingizika kwenye kitanda. Yaani nilipigwa na homa, na tangu nifike hapa Marekani sijawahi kuumwa hivi. Nikawa najiuliza nianze mwezi wa kwanza mpaka nikuje kuumwa huu mwezi wa 12, hizi dakika za mwisho mwisho, nikawa nasikia woga unaingia. RIP. Lakini Mungu ni wa ajabu sana. Maana nilikuwa sikuli kabisa. Chochote nilikuwa nakula nilikuwa natapika. Yaani baada ya kumaliza kichwa kuuma, tumbo nayo ikaanza kuuma. Yaani ilikuwa ni hatari. Lakini majuzi hapa ndio nilisikia afadhali, nikasikia ile hamu ya kula ikaniingia kabisa, lakini nilikuwa sikuli hata chochote. Mimi mwenyewe nilikuwa nishasema kwa sababu na nebaje manyama huko ndio na ingo. Lakini Mungu ni wa ajabu, mpaka nimesimama hapa ni neema ya Mungu. Basi siwezi nikaimba tena, nitaimba wiki ijayo. Bwana Yesu asifiwe.
Nafasi ya kuimba ipo, eh? Kama unaweka wiki ijayo haina shida. Tuendelee, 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 tuendelee. Usitoke, ukae hapo hapo, akimaliza na unachomeka tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen kubwa.
Itapendeza kama jamaa yangu itafika hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kukuwe na wote tu. Kukuwe na wote. Haina wabaki. Haina shida. Mimi nimeshukuru leo kwa sababu huyu mama huyu amerate kuwa mjane huu mwaka kwa mara mbili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Safari ya kwanza najua tulishuhudia mkanisani tulivyotaka kufa ndani ya gari, mimi na baba hapa na mtoto wake wa kwanza, yani Bofri. Ilikuwa ni Mungu ndiye ametuokoa. Lakini safari ya pili hii ilikuwa ni hatari. Na ndio maana nikasema kwamba nikaona kwamba wale ambao wanaokufa wanakuwaga hawana shida. Je, mnaobaki ndio mnabaki na mawazo. Na wengine wanasema sasa tuyashe hata vivyo. Bwana Yesu aturumie sana. Kifo ikisema ifike hapa, hata mtu ambaye tuko naye humu ndani anaweza akatoke hapo nje ili kwamba agongwe akufe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati naenda kazini siku hizi za nyuma, ninatumia metro kwa sababu gari yangu iliharibika, bado inarekebishwa. Lakini nilipotaka kuvuka barabara nilisimama nikasubiri mpaka waniruhusu. Waliponiruhusu nikatoka. Yaani mimi natoka kabisa sina wasi, lakini gari ilikuja na kuja kusimama karibu yangu, inakuja kwa kasi. Yaani nilistuka tu hivi gari imeshakuwa karibu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ilikuwa kwenye spidi kubwa sana. Nilishukuru kwa sababu haikuweza kunigonga. Lakini pia nimeshukuru mwaka huu ambao tumepita, nimepitia changamoto sana za magonjwa.
Hapa tulipo na hata Afrika. Lakini Mungu amekuwa mwaminifu akatusaidia. Kwa hiyo mimi sitakosa kuimba. Nitaimba kwa sababu hata yaliyopitika kwa watoto wangu na mke wangu ni mengi, hatuwezi kuyaeleza. Lakini tuimbe hii chorus kidogo
Imba hata na wakwaya.
na wanyakwaya wakuje. Lakini pia nitashukuru kwa sababu kwaya yetu mwaka huu nimeona imefanya vizuri zaidi sana kuliko miaka ya nyuma. Nikiangalia video za siku za nyuma na mwaka huu, Mungu ametukirimia neema. Kwa hiyo tuna kila sababu hata waimbaji kusimama tuimbe pamoja ili kwamba tushukuru Mungu.
Haya.
Nitaomba Edimo ashike bass na mtumishi pale ashike gita tuimbe. Ila mke wangu ataimba kwa sababu mimi sauti yangu imekata. Huku na huku kama mawimbi, upendo wa Yesu.
Wanakuomba mtoto pale.
Huo ndio wimbo ambao tutaimba, upendo wa Yesu alizunguka
Mike Nzore hapa.
Huku na huku
kama mawimbi.
kama mawimbi upendo wa Yesu. Huku na huku kama mawimbi upendo wa Yesu. Huku na huku kama mawimbi upendo wa Yesu wanizunguka. Hata kulala na kuamka kama mawimbi upendo wa Yesu wanizunguka.
Endelea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Chukua hii. Ukimaliza unaniachia tena.
Na mimi namshukuru Mungu kwa makuu na maajabu ambayo ametutendea.
Amen.
Tuna kila pumuzi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, ni mengi kweli. Pia namshukuru mama yangu, japokuwa ni dhaifu, lakini namshukuru Mungu mpaka kwa sasa hivi. Ni kitu cha kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe tena. Na mimi nitamshukuru Mungu kwa wimbo. Naomba kina mama wote wasimame, lakini naomba ngoma tatusaidia wenye wapigaji wa ngoma. Kufumba na kufumbua, Yesu atarudi, kanisa litanyakuliwa kwenda mbinguni. Kufumba na kufumbua, Yesu atarudi, kanisa litanyakuliwa kwenda mbinguni. Oh, kufumba na kufumbua, Yesu atarudi, kanisa litanyakuliwa kwenda mbinguni. Kufumba na kufumbua, Yesu atarudi, kanisa litanyakuliwa kwenda mbinguni. Oh, kufumba baba, Yesu atarudi, kanisa litanyakuliwa kwenda mbinguni. Kufumba na kufumbua, Yesu atarudi, kanisa litanyakuliwa kwenda mbinguni. Oh, kufumba na kufumbua, Yesu atarudi, kanisa litanyakuliwa kwenda mbinguni. Kufumba na kufumbua, Yesu atarudi, kanisa litanyakuliwa kwenda mbinguni. Kufumba na kufumbua, Yesu atarudi, kanisa litanyakuliwa kwenda mbinguni. Kufumba na kufumbua, Yesu atarudi, kanisa litanyakuliwa kwenda mbinguni. Tutabadilishwa, tufanane na Bwana. Tutabadilishwa, tufanane naye. Tutabadilishwa, tufanane naye. Tutabadilishwa, ufanane na Baba. Tutabadilishwa, tufanane naye. Tutabadilishwa, tufanane naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na mimi nasimama hapa kumshukuru Mungu. Kutoka Januari mpaka Desemba sio easy. Mungu atubariki sana. Sitaimba, ni hayo tu kidogo.
Amina, ubarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Na mimi niko dada yangu ataniita tu tushukuru pamoja, lakini hakuniita. Basi tu na mimi nishukuru, na mimi nashukuru Mungu kwa sababu tumefika huu mwaka, tunamshukuru Mungu. Na mimi nitashukuru tu kwa wimbo kadogo. Israeli, Israeli, Israeli walijenga jengo kubwa la ajabu sana. Israeli, Israeli, Israeli walijenga jengo kubwa la ajabu.
Next. Tunaenda kumirongo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, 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 amen.
Amen.
Asifiwe tena.
Amena kubwa.
Amina.
Ya, na mimi nashukuru pamoja na familia yangu, maana Mungu ametutendea mengi mwaka huu. Tumepitia mengi magumu, lakini Yesu ametushindia, tumeona mwaka mpya. Na nitashukuru Mungu kwa wimbo.
Amen.
Naona leo ngoma ziko sawa, tutaenda na wapigaji kitu simame wote. Sifa na shangwe juu mbinguni, sifa na shangwe juu mbinguni, malaika wanamwimbia Bwana, sifa na shangwe, haleluya, sifa na shangwe.
Haleluya.
Amen.
Karibuni mwingine. Amen.
Amen.
Tumikisha hii.
Abachangibwa
Amina.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena.
ndi kumshukuru Mungu kuitenda munkwitila
Na mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa makuu anayonitendea.
ndi mulwala manga
Nimeumwa sana
mpaka vino vinaolo isha ya mwaka.
hadi hivi nimefika mwisho wa mwaka.
Ya shina vitu vya manga au shishikende vivive Shukurani tu.
Sina mengi ya kuongea wala kuimba, nitatoa shukrani yangu tu. Barikiwe.
Ava change.
Amen.
Amen.
Karibu mwingine, karibu mwingine, ni muda wa kusifu Mungu.
Amen. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amina.
Na mimi nina kila sababu ya kumsifu Bwana kwa sababu ni mengi tu ambayo amenitendea ndani ya mwaka huu. Kufika kwangu hapa ni kwa neema ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Nitaimba wimbo. Maisha yangu yote nimempa Bwana, yasiaibike milele. Amen. Maisha yangu yote, maisha yangu yote nimempa Bwana, isiaibike milele. Amen. Maisha yangu yote nimempa Bwana, isiaibike milele milele. Maisha yangu yote nimempa Bwana, isiaibike milele. Maisha yangu yote nimempa Bwana, isiaibike milele milele. Maisha yangu yote nimempa Bwana, isiaibike milele. Maisha yangu yote nimempa Bwana wangu, isiaibike milele milele ya Bwana. Maisha yangu yote nimempa Bwana, isiaibike milele. Maisha yangu yote nimempa Kristo wangu, isiaibike milele ya Bwana milele. Maisha yangu yote nimempa Bwana, isiaibike milele.
Haleluya. Wengine, na ikiwa hutashukuru, kuna chombo hapa, kama hutasema na unaleta sadaka, njoo uweke sadaka yako kwenye chombo hiki. Naona tunakaribia karibia ukingoni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Na mimi nasimama hapa kumshukuru Mungu.
Amen.
Kufika siku ya leo sio easy kabisa. Ya, tuko wazima sio tena familia yangu. Asante kwa hilo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mausi anasema nataka kuimba. Njoo uimbe sasa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Na mimi namshukuru Mungu kufika hapa mpaka kwenye niko kwa sasa sio rahisi sana. Namshukuru Mungu mwakani nimemaliza masomo yangu kabisa.
Amen.
Nitaimba Mungu, nitaimba wimbo.
Amen. Amen.
Tusimame tusaidiane humo.
Okay. Tusimame tusaidiane.
Kwa kweli twaziomba baraka za Bwana. Baraka, baraka, kwa kweli twaziomba baraka za Bwana. Baraka, baraka, kwa kweli twaziomba baraka za Bwana. Baraka, kwa kweli twaziomba baraka za Bwana. Baraka, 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 kwa kweli twaziomba baraka za Bwana. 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 Baraka, kwa kweli twaziomba baraka za Bwana. Baraka, kwa kweli twaziomba baraka za Bwana. Baraka, baraka, kwa kweli twaziomba baraka za Bwana. Baraka, baraka, kwa kweli twaziomba baraka za Bwana. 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 Kwa kweli twaziomba baraka za Bwana.
Chukua hii, chukua hii.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na mimi nitamshukuru Mungu kwa wimbo. Naomba familia yangu isimame na watoto tusimame. Yesu ule wangene okanyibwe tata e. Yesu ule wangene okanyibwe tata e. Yesu wangene. Yesu ule wangene.
Jina la Bwana libarikiwe. Usiseme leo nimekosa nafasi. Leo ni free. Kama wewe ni dereva, tuko mu freeway. Ehe, tena tunaita wa Free Methodist Church. Nani mwingine atashukuru Mungu? Watu wa kushukuru wameisha. Ni saa ngapi sasa? Saa 6. Bado mapema. Mimi kitu cha kwanza nitaomba walimu wa kwaya wasimame. Muje karibu yangu hapa. Mmoja kae mkono wangu wa kushoto, mwingine kae mkono wangu wa kulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu weusi tuna sifa ya kusifia watu kama hawapo. Lakini Waswahili wanasema kidole chema huvikwa pete. Ni kweli kwaya yetu inapanda viwango katika swala nzima la kuimba. Sio kwamba uimbaji wetu unatazamwa na watu wa Houston. Kwani kuna watu wanafikiria hivyo kwamba tuko kwaya ambayo tunatazamwa na ulimwengu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwani kupata viewers 28 ni 28,000 za watu ambao wanakutazama. Unaamini ni watu wa Houston tu? Ni ulimwengu ndio unatutazama kwa sasa. Kwa hiyo niweze kuwapongeza, Mungu awabariki sana. Muendelee kufanya vizuri zaidi. Lakini niwaahidi mbele ya kanisa na mbele ya Mungu tutawapa zawadi. Barikiwe sana. Mnaweza kurudia. Lazima tuwape zawadi. Kanisa mkishindwa nitawapa mwenyewe. Haleluya. Kwa hiyo pia tupongeze waimbaji kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya, kwa sababu hawawezi wakafanya vizuri peke yao. Wanafanya kwa sababu mnafanya wote kwa pamoja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ila kasoro yenu waimbaji ni moja. Nimewasifu lakini nataka niwasaishe sasa. Tulisema leo ni siku kubwa ambayo tulitamani waimbaji mfanye kitu cha tofauti sana. Unajua, mnapoendelea kufanya vizuri zaidi ndio mnapata support nzuri zaidi. Kanisa ndio inakuwa ina support kwaya. Na ikiwa kwaya mnashindwa kutii amri ya kanisa, kanisa itashindwa kuwasupport. Tulisema leo mjitahidi mfanye vizuri zaidi, na tulitarajia ya kwamba mtafanya vizuri zaidi. Licha wale ambao wameimba hawajakosea, wamefanya vizuri, lakini kumekuwa mapungufu makubwa kwa sababu walio wengi hawajaimba. Hilo linatia huzuni na hatujalifurahia. Kwa hiyo mnaposikia muhimizo wa kufanya jambo, ni swala mzima la kujituma na kujitolea ili kazi ya Mungu iende. Uwezo wa kufanya tamasha, kupiga konseri munao, uwezo wa kurekodi munao, kila kitu munacho. Na ni waahidi ya kwamba hatua yoyote mtakayoifanya tutafanya kwa pamoja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kanisa tutawapush hadi mseme hapa tumefika kwenye kiwango cha kuimba. Jina la Bwana libarikiwe. Mkiwa na hitaji lolote ambalo litawashinda, mwambie kanisa, tutakuwa pamoja na ninyi. Haleluya. Pia nishukuru waombaji, mama wa maombi angesimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumepata neema ya kuwa na vipawa ambavyo vinawaka. Tumekuwa na chumba kizuri sana cha maombi ambacho kinasaidia watu kwenye shida na mahitaji mbalimbali kupitia vipawa ambavyo Mungu amevikabidhi ndani ya watumishi. Hivyo pia chumba cha maombi tuwaahidi kanisa tutakuwa pamoja nanyi. Haleluya. Nimesikia kuna mpango wa kununua uniform ya maombi, kanisa tutawanunulia. Haleluya.
Wengine tuko na diakoni wetu hapa, angesimama. Mzee anachapa kazi ya Mungu vizuri, makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Tuko na mama mkurugenzi wetu, angesimama apongeze. Pia tuko na mtu wetu wa fedha, angesimama. Haleluya. Pia tuko na katibu wetu angesimama. Pia tuko na maadhimisho wetu angesimama. Pia tuko na mwenyekiti wetu wa vijana angesimama. Pia tuko na bawabu wetu angesimama. Alafu pia tuko na wapiga mziki maarufu kabisa wangesimama. Haleluya. Na pia tuko na washirika wazuri sana, tujipongeze kwa makofi na vigelegele. Hivyo basi, kwa sababu mimi ndiye wa mwisho kushukuru, nitaomba kanisa nzima tushukuru. Tutaimba wimbo unaosema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua. Tusimame tuimbe, ndio wimbo wetu wa mwisho. Kuna mtu anaweza kunisaidia kutuma hapa? Utapiga gitaa? Hapa apige tu.
Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua leo ndugu, utamtumikia nani?
Kuna mtu ambaye amesalia hajashukuru? Basi ikiwa watu wote wameisha, tumkaribishe musika kwa matangazo. Karibu kwa habari za kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hayatoka tuyakula bona nini? Bwana Yesu asifiwe. Hapo sawa kabisa kabisa. Tunasema shukurani kwa Mungu ambaye ametulinda kufikia kwa siku ya leo. Tangazo la kwanza, Yesu Kristo ni Bwana. Yesu Kristo ni Bwana. Pia tunatoa shukurani tena kwa wote ambao wameshukuru, na shukurani zetu zingaliki endelevu. Tuko na Jumapili. Kwa wewe ambaye haukushukuru, ungali unajiandaa na hiyo envelope tajaa. Bwana Yesu asifiwe. Amena. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndio nilikuwa nataka nisikie hiyo. Hapana, amena, amena. Tunaendelea kukumbusha kwamba siku ya Jumamosi kuna kipindi cha maombi. Tukusanyike tena sote tuende kumuomba Mungu na kumshukuru vile vile kwa sababu ametutendea mema. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Na Jumapili tunakuwa na ibada na watu wote. Tutaendelea shukurani zetu, tufike kwa muda, na acha na sisi tutoe shukurani. Ninajisikia na sisi kama kanisa tumshukuru mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Unajua mzazi akikuwa na mtoto mwenye hajui kushukuru, anaona kama hapa nako hapa. Ingawa iko hapa lakini niko na hoba kidogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninajisikia na sisi kama vile kanisa tutoe shukurani kwa baba yetu mchungaji. Ungelisimama kwanza baba.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen, amen.
Acha tutoe shukurani zetu kwa niaba ya kanisa. Hamkunituma lakini najisikia kuliongea na wewe ungelisema halo. Si tuko pamoja?
Amen.
Na wewe ungeliongea hata kama ulikala kimya. Basi hata kama na mimi nikutetee, acha na mimi nikusemee. Tunatoa shukurani zetu kwa baba yetu mchungaji kwa kazi kubwa ambayo ameifanya mwaka wote mzima ambao umepita. Amekuwa kabisa mzazi, kuongoza watu 100 na kitu si jambo rahisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mtu hapa iko responsible, wazazi wanajua kuwa na watoto wanne. Kama mimi niko na 10 na hivi, unasikiaka headache. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini anaendelea kutuchukulia madhaifu, anaendelea kutuhimiza, anaendelea kupushi na kusukuma kazi ya Mungu hata tumefika hapa tulipo. Acha Mungu akubariki baba yetu. Mungu aendelee kukubariki sana tena sana.
Amen, amen. Amen.
Mungu aendelee kukupandisha viwango.
Amen.
Amena.
Amen, amen.
Unisaidie tu kusema amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amechukua departema zote za kanisa, palipokuwa na udhaifu, palipokuwa na makosa, amesahihisha kama baba. Kwa hiyo tunasema Mungu akubariki na tunashukuru kwa kazi kubwa ambayo unaendelea kuitenda. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Hapa alisimamisha viongozi wa kwaya, mmoja kushoto, mwingine kulia. Ni hatari. Unajua zawadi inatoka kwa mzazi. Haiko ya mwendre. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Na sisi tutamzawadia baba yetu hapa hapa.
Amen, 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 amen.
Tunajua Christmas imekula pesa nyingi hivi, pengine hawakupiga huko kunyumba, machungu ziko zinapigana pigana tu. Ni kutoka hapa ni misosi kwenda mbele. Amen, amen.
Amen.
Vijana mpo?
Yes.
Wa baba mupo?
Ndiyo tupo.
Hamupo. Hamupo kabisa. Wa mama mupo? Kwa jambo ambalo nitakalo liongea mtaniunga mkono? Kweli? Najua tuko wengi hapa. Na hili jambo nitalikamilisha Jumapili kwa maana tuko wachache sana. Tungemuuzia baba yetu koti. Koti haina bei, veste. Naona iko na za mingi lakini akiipata hautaikatala baba yetu. Kenye kinatoka mikono ya mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Tunaenda kufanya rambirambi sasa hivi hapa.
Mimi nitatoa dolari 50 kuanzia 50 na kushuka.
Amen, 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 amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, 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 amen.
Kiongozi utusaidie tu piki. Tunaanzia ku dolari 50 na kushuka, hapana na kupanda.
Amen.
Kwa hiyo ukipandisha sasa, maana yake Mungu atakuwa amekutumia ingaliki vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Na kama hauna zele, mchungazina iko pale. Mama simama. Njoo mchungazina wetu huyo. Zele ya kanisa iko pale. Tunaanza, mimi hapa niko na dolari 50 iko pale. Ninatoa dolari 50 Esperance Shabani kwa kumvalisha mchungaji kwa kazi kubwa ambayo ameifanya.
Amen, amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Sio kwamba anakosa cha kuvaa, hapana, lakini sisi tunapaswa kumsupport na kumshika mkono kama mzazi. Tumpatie nguvu na kumuhimiza. Karibu kwa mwingine. Karibu, mikrofoni ziko hapo, usiangalie usha depenser za mingi kubona ni karibu.
Amen, amen.
Kamata, kamata hiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi nitatoa dala 50.
Amen.
Amen, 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 amen.
Amen, amen. Kama ukiziacha kunyumba hata iwe $20 tufe nombre. Mchungaji, hizi ni zetu hizi, nitazitafuta kwako hizi. Haziko za kulipa bili ya kanisa. Amen, amen. Karibu kwa mwingine, simama tu, hata $20, hata $20. Hata ni dolari tu. Jaribu kuchangia na wewe kamati kuizi baraka. Hapana, usituombeshe. Amen. Amen, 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 amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuko tunatafuta vest, tena haitakuwa ya kawaida. Tutaipana hapa hapa dimanche moja nje. Karibu, karibu mwingine. Amena. Amena. Huko natuandikia katibu wetu wa mpito. Unajua 20 ni ngapi? Ah, okay. Karibu, karibu. Karibu, hatujamaliza. Vijana Wamelala. Karibu kwa mtu mwingine. Hata iwe dala 10 tu. Tulisema 50 na kushuka. Ukipandisha jina la Bwana libarikiwe. Amena. Tunataka kile kenye kila mtu atapata. Tuteke hizi baraka. Amen, amen baba.
Na mimi natoa yangu kwa 50.
Anasema mkispanish. Mungu akubariki. 50, 50. Karibu jamani, karibu, tunaenda kumalizia. Tusiponde muda sana sana, haitakawia. Tunazikongoa, tukichelewa basi wiki kesho tunaipana kwa sababu ya muda. Nani mwingine?
Sasa niseme neno kidogo na mimi.
Hapo sasa ndio nilikuwa naangalia mzee nataka simama na ikala, nasimama na ikala. Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Na mimi kwa niaba ya jamaa langu nadhani mkuliona leo hapa kuna watoto wawili Faraja na mdogo wake Mama Lalia pale na Baba Lalia, wote ni watoto wangu. Bwana asifiwe. Na wengine wamewekea nyumbani huko, kwa niaba yao nitatoa $50 tu. Bwana asifiwe sana.
Amen, amen, amen.
Hata upate usipate, ukitolea Mwenyezi Mungu utaona maajabu yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nitaambia mtoto Faraja tamzele moja kwa moja leo hapa hivi. Bwana asifiwe. Atupe namba tu tutamzele humu humu.
Mchungaji, natoa namba huko. Sina nayo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hili jambo tutaliendelesha Jumapili. Huko wenye hawakufika tunapaswa sisi tumsapoti baba yetu kwa kazi kubwa anaifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale ambao hawaombaki, lakini yeye anakesha akiombea watakatifu na Wakristo wote, na wewe ukiwa ndani. Jina la Bwana libarikiwe. Basi ni hayo ndiyo yalikuwa matangazo yetu, na Mungu aendelee kutubariki sote. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Nimezoea kuwa mhubiri, nilikuwa nafikiri labda nimesimama kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo tunamkaribisha mzee Mambo kwa ajili ya kuombea matoleo haya. Karibu kwa kuombea matoleo. Na muda wetu vile umesonga, ninafikiri tusimame. Tunaenda kufunga ibada moja kwa moja. Matokeo mengine tutaambiana Jumapili inayokuja. Haleluya.
Tuombe Mungu. Tunakushukuru. Tunakushukuru Mungu Baba yetu uliye juu ya mbingu zote katika pendo tukufu la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Tunashukuru kwa sababu tumepata kibali hiki kusimama mahali hapa kwa ajili ya wana wako wa kike na wa kiume kwa ajili ya kushukuru kwa mwaka ambao tunaoacha wa 2024. Tumesongea kwenye mwaka wa 2025. Kwa hivyo basi nimetia matoleo haya ambayo wana wako wameyatoa katika vitanga vya mikono yako. Upate kuwasaidia Mungu wetu kila mmoja aliyenyosha mkono wako, baraka zako zipate mwatamia. Asante Bwana kwa sababu ni wewe unastahili kupewa sifa na shukurani, na kwa kutoa sifa na shukurani lazima tukutolee yale ambayo tunayotafuta kwa mikono yetu. Ndio maana wana wako wamenyosha mikono yao kutoa haya ambayo mimi niko nayo mikononi mwako, kuzidi kuyabariki ili upate kuwatendea makuu, na siku nyingine ili wapate nyingine ambayo watakokutolea. Na wale wengine ambao kupata nafasi hii Mungu nao upate kuwajalia ili siku nyingine wapate lile ambalo watakokutolea, kwa sababu wewe ndio Bwana unastahili kupewa sifa na shukrani na kwa matoleo yetu. Kwa hivyo basi tunaletea vitanga mikononi mwako upate kuyabariki ili uwe pamoja nasi sote kwa upendo na nguvu za Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, tukiomba na kushukuru. Amen.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uambatane na ninyi nyote sasa na hata milele. Amina.